Na FIFA si wanakemea hayo mambo.
Sasa tatizo wanakemea, si ndio? Lakini huku wanachokifanya wanajitengenezea ile tunaita plausible deniability. Yaani yuko katika sehemu ambayo huwezi kupata ushahidi wake kwamba ameinfluence kitu chochote. Kwa hiyo atakwambia wapi umeona mimi nimeinfluence. Lakini anayetakiwa kufanya maamuzi anajua kabisa akifanya nitapata tu simu, akifanya tu nitapata tu ujumbe, hata kama sio direct utakuja tu hata indirect utanifikia. Kwa anajua kabisa hiki anachokifanya kitakuwa hivyo. Naona kabisa watu hadi maandiko yao, wachambuzi wakubwa, mpira unatakiwa uongozwe na watu wa mpira, watu wa nini. Unaweza kusustain your pressure. Cha kwanza ilipaswa hao wanaofanya hivyo waone kwamba njia gani, kwa sababu ndio wenye nguvu, tuna uokoaji wa mpira, sisi tuendelee na majukumu yetu ya kulijenga ili taifa, and then kuwaachia hawa waendelee kufanya mpira wetu uwe mzuri.
Sasa
Tatizo tunatanguliza mapenzi zaidi.
Lakini na mbaya zaidi ni kwamba kila mtu ana maoni katika kila kitu. Uwezi ukawa umespecialize kwenye kila kitu. Yaani wewe uwezi ukawa unatoa maoni kwenye kila kitu. Uwezi ukawa na influence kwenye kila kitu. Kuna sehemu yako ambayo umemegewa hiyo, ambayo mimi nina uhakika bado hujaitekeleza vizuri. Deal na hiyo, alafu watu waliopewa majukumu ya mpira, leave them alone kufanya decisions za mpira. Lakini usipoacha kufanya decisions za mpira, yani the bottom line ni kwamba tutaendelea kuwalaumu hao hao. Lakini ukweli wanakuwa kama samaki ambao wako kwenye bahari, ni kwamba hawawezi kuongea yale bwana, hivi nyinyi mnajua hiyo external pressure tunaipata. Mimi siamini kabisa hivi vilabu vyote vingekuwa nguvu yao imebaki mule mule tu ndani ya klabu, alafu watu washindwe kuwaadhibu. Kwa sababu yani ndani ya TFF na bodi ya ligi wanaweza wakaruka na yoyote ule ndani ya hivi vilabu. Lakini kwa sababu wanajua external pressure iliyokuwepo kutoka nje kabisa, wanajua ikifanywa hivi kitakuwa na hiki, utapata tu bwana, we haya nendeni uwanjani mkacheze. Hakuna mtu atakayepinga. Lakini sio utaratibu huo. Lazima kuwe na watu ambao wanawajibika katika makosa ya kikanuni ya mpira. Mpira unaendeshwa na taratibu zake, una kanuni zake. Kwa kuwajibishana ni lazima kuwe na bodi ambayo iko huru na imepewa hayo meno ya kufanya hivyo. Na tunaitenga hiyo bodi huru, afu hatuipi hayo meno, na bado tunakuwa tunaiguide katika kufanya maamuzi. Na wako pale kwa ajili ya kufanya kazi gani sasa kama bado tunakuwa tunawa influence kutokana na power ambazo tunazo?
Sasa George.
Sports Arena.